J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana rafiki namba moja ya burudani na michezo J&R Mtita TV 2023. Ni zamu yangu, tuko na exclusive interview na semaji la Yanga on Fire alimaarufu kama Ali Yanga. Mimi naitwa Clinton Epimaki Boden sana, nikiwa na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Tumemtimbia kwenye mishemishe zake akiwa anafanya hapa Tandika. Ali Yanga, ni aje mzee wangu?
Kama kawaida.
Keshi?
Ile ile.
Mbona kinyonge?
Hamna, sio kinyonge. Hamna kinyonge, furaha tu.
La vipi? Kwa kuwa kule mmepasuka Tunisia, mlikuwa mna imani kwamba Tunisia mnaweza kupata matokeo kwa kuwa mliweza kupata ushindi kwenye ardhi ya Mwarabu, lakini mkaenda mkapasuka Yanga.
Yes, sio kila siku Ijumaa. Siku hazifanani. Kama tumefungwa mechi iliyopita, basi mechi inayofuata tutashinda tu. Huwezi kuleta kumbukumbu kwa sababu mwaka jana ulishinda sehemu fulani, basi na mwaka huu tena ukashinda, kitu ambacho hakiwezekani. Tunajiandaa na mechi inayokuja.
Unadhani kitu gani ambacho kiliwafanyisha muweze kupasuka kwa bao mbili za mapema kabisa kipindi cha kwanza?
Hamna, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Issue ni kwamba kutumia nafasi. Unaweza ukatengeneza nafasi usizitumie. Wenzetu wametengeneza nafasi chache wamezitumia, ndio mpira ulivyo, football ndio ulivyo, na matokeo matatu. Ya, unaweza ukatengeneza nafasi nyingi usipate matokeo, wenzako wakapiga counter, watu wakaingia kambani. Kwa hiyo ndio ulivyo mpira. Umeona, wametengeneza nafasi chache wamezitumia. Umeona, sisi tumetengeneza nafasi nyingi hatujazitumia. Kwa hiyo bahati ilikuwa kwao, watakuja kwa Mkapa.
Sasa mashindano ya kimataifa hii yanatakiwa ukipata nafasi uweze kuzitumia vizuri. Mliweza kupata nafasi hamkuzitumia. Hamuoni kama inaweza kuathiri?
Kama mchezo uliopita tutengeneza nafasi hatujazitumia, ni technical bench nao linajua liingie na plani gani ili nafasi zitumike. Umeona? Kwa hiyo huwezi kuziongelea nafasi ambazo tayari zishapita. Umeona? Sasa hivi tunaangalia kwamba namna gani tunaenda kuwakabili TP Mazembe, nafasi nitakiwa tuzitumie vipi, tuingie na mfumo gani, ndio kilichobaki sasa hivi. Ile tayari ishapita na wale watakuja hapa, tukipata nafasi tunaweza tukagawana pointi. Wao wamechukua pointi nyumbani kwao, wakija nyumbani na sisi tutachukua pointi.
Sawa sawa, Mama Samia ameweza kununua goli, kila goli milioni 5. Wewe unadhani hii itatengeneza kuwa kama hamasa kwa wachezaji au itapelekea uchoyo kwa wachezaji?
Hii inaenda kwenye hamasa. Ukisema uchoyo utakuwa kidogo unaweza ukawatoa mudi wachezaji wenyewe. Hii inaenda kwenye hamasa. Kama President kashasema kwamba ananunua kila goli milioni 5, unaona kabisa hapa kikosi kinaenda kinavaa uhalisia kabisa, ile confidence ya kupambana. Yaani kila mchezaji atakuwa anapambana, atakuwa anaitumia kila nafasi atakayoipata. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naona tunaenda kuangalia mechi ambazo zitakuwa zina mvuto sana kwa upande wote wote. Kwa ndugu zetu ambao watakaoanza na Yanga pia naona kabisa kuna mechi ambayo kwamba unatamani uangalie hata dakika 200 300. Yaani mechi ambayo itakuwa haishi yamu, kwa sababu kila mmoja anataka matokeo. Ukiangalia TP Mazembe ni timu ambayo tayari ishapata matokeo nyumbani, ushindi mnono goli 3-1. Sio timu ya kubeza kwenye michuano hii, kwa sababu kwenye hii michuano hakuna timu iliyofika kwa bahati mbaya. Umeona kila mtu kapambana. Hata yule tulicheza naye kule kwao kamtoa bingwa mtetezi. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, usije ukaingia ukajua labda umeingia kwa bahati mbaya au kuna timu imeingia sijui imeingia kwa mazabe sijui timu mbovu. Hakuna timu mbovu kwenye hii michuano. Kila timu imejipanga kuhakikisha inapata matokeo sehemu yoyote ambako inaenda kucheza.
Tunaona Mayele alivyoshuka tu airport alitoa kauli kwamba kila mtu ashinde nyumbani. Mechi ijayo dhidi ya TP Mazembe ameitolea kwa jicho la tatu na akasema kwamba wanayanga wamemisi kutetema na yeye amemisi kutetema, kwa hiyo mjiandae kujitetema. Unaposikia kauli hii wewe moyoni unatengeneza kitu gani au inatengeneza tafsiri gani kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Swala kutetema kila mmoja kalimisi. Yaani unapozungumza kutetema na maana Tanzania mzima amemisi kutetema na Afrika kwa ujumla, kwa sababu swala la kutetema kwa la Mayele inakuwa ni swala la nchi. Kwa hiyo kila mmoja amemisi kutetema. Kama ametoa ahadi mwenyewe, anajua mashabiki wake wamemisi kutetema, basi na sisi tuache tumuombee tu. Hakuna kingine kitachofuata zaidi ya kutetema tu na TP Mazembe. Naona kabisa tunaenda kutetema nyingi tu.
Unadhani huu mchezo utakuwaje? TP Mazembe makao yao makuu wapo Kongo, lakini pia nyewe kuna wachezaji wengi kutoka Kongo. Nadhani mchezo utakuwa wa aina gani huu?
Tunaenda kucheza mchezo ambao kwamba ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wanafahamiana. Unajua Yanga ina wachezaji wengi sana ambao wametoka Kongo, Walikuwa wanacheza AS Vita, umeona? Kwa hiyo AS Vita na TP Mazembe ni timu ambayo kwamba na wao wana dabi yao, ni wachezaji ambao wanajuana. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kujua kabisa kwamba Bangala anaenda kucheza, anaenda kujuana na mchezaji fulani wa TP Mazembe. Kwa hiyo mechi, ndio maana nakwambia mechi itakuwa tough sana, afu hii mechi yani itakuwa inamzuka wa kuzidi kuiangalia. Yaani kitu kikubwa mimi ninachokiomba kwa mashabiki wa Yanga ni kujitokeza tu kwa wingi. Yaani bila ile kelele za mashabiki kidogo kuna morali fulani kwa wachezaji unapungua. Kwa hiyo kama mashabiki watatokea wengi sana, tunaona kabisa ni mechi ambayo kwamba dakika kipindi cha kwanza tu mpaka kabla ya kufika dakika 30 naona kabisa tunapata goli. Yote kwa sababu tunaenda kwa challenge wachezaji, yani morali yetu sisi. Umeona kuna kitu tunaongezea wachezaji, ndio tunabaki kusema pale pale kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tukijitokeza kwa wingi ndio ushindi wetu. Yaani kelele zetu sisi ndio tunahamasisha wachezaji, wanajua kabisa kwamba kuna mtu anataka kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo naona kabisa mechi inaenda kuwa tough sana hii mechi. Yeah.
Inasemekana mabaunsa wa Simba, mabaunsa wa Yanga wako wanalinda uwanja wa Benjamin Mkapa. Hofu kubwa ni tamaduni zetu za kamati ya ufundi. We kama mwanayanga unadhani hii ikoje hii?
Kwenye hilo mimi no comment. Hiyo no comment.
Bwana?
No comment. Kama wanalinda walinde tu, Simba Yanga, huu uwanja ni wa kwetu. Kama watalinda sawa, endelee kulinda tu, ila siwezi kuizungumzia sana hivyo vitu kwa sababu sometimes hivyo vitu vinakuwa vichezi. Ya unaweza ukakaa ukalinda wiki mzima, mwisho wa siku mtu anakuja kupasuka nyumbani. Inakuwa kazi bure, hamna kazi uliyofanya. Kwa hiyo nabaki hapo kusema tu no comment, si hilo lipo nje ya uwezo wangu.
Inasemekana wanayanga mna hofu kweli kweli, mnadhani kwamba watani wenu wanaweza kucheza Jumamosi, huenda kuna kitu akakiacha kwa ajili ya Jumapili.
Kama wanaamini hivyo na sisi acha tuamini hivyo hivyo kwamba kuna kitu wanaweza kusababishia sisi kututoa kwenye mchezo, kwa sababu sidhani kama kuna shabiki labda wa Simba anayependa mafanikio ya Yanga, sidhani, umeona? Kwa hiyo wanatamani kwamba labda Yanga kila siku iendelee iende kwenye hii michuano ikiwa anafanya vibaya, umeona? Kwa hiyo kweli inaweza katokea mtu akaamua kufanya hivyo ili mradi tu tuchekane, utani wa Simba na Yanga hivi na hivi, ionekane kwamba sisi kila siku tunaenda kwa bahati mbaya, sisi tunaenda kwa sababu ya kitu fulani. Tukishatoka huko turudi kwanza kwenye zama za mpira. Mpira sasa hivi ushabadilika. Unajua Tanzania tutakuwa tunaamini hivi vitu, mwisho wa siku hatufiki mbali. Umeona? Alafu tunabaki kusema tu vile wenzetu sijui labda Piramidi, sijui Al Ahly, wao wanafanya vizuri kila miaka, kila miaka, kila miaka kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Tukishakuwa na umoja kwenye hii michuano, na sisi tunatamani kila siku, siku moja iwe tishio Tanzania kwamba timu fulani ilichukua makombe yote, umeona? Au timu fulani zilibeba makombe yote. Msimu wa kwanza alichukua Yanga, msimu wa kwanza akachukua timu fulani. Kwa hiyo inakuwa kama kuna tishio fulani, hata timu zinavyotaka kutoka nje zinakuja Tanzania, najua kabisa kwamba Tanzania ni timu ambazo tayari zilishachukua makombe miaka kibao au ishachukua mara nyingi. Tukiachana na hayo mambo ya Uswahili ya kuamini kwamba hawa wenzetu tukishafanya hivyo na kwa watoboi, hawa tukishafanya hivyo na kwa watoboi, tukishatoka huko tu sawa kidogo, unaona kabisa mpira wetu unazidi kwenda mbele zaidi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.